Kuzungumza. Unajua sijaelewa ni kitu gani kimekuta, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kings Music imewekeza mkwanja kama kiasi gani kwako?
Yeah, it's a lot of money, lakini hatuwezi, sio mambo ya kuspread, ni mambo ya kuelezea na kutangaza kitu fulani, hapana. Lakini hela nyingi,
Unaiita loss ama sadaka?
sadaka.
Kwa nini sadaka?
Kwa sababu sadaka ni kila mtu anaweza kufanya sadaka, maamuzi tu kufanya, kwa sababu naifanya sadaka kwa sababu siwezi kuwadai
Okay.
kwa nilichowafanyia.
Mlikuwa mna mkataba wa miaka mingapi? Hakuwa na mkataba wote. Wote wasanii hawana mkataba.
What?
Kwa nini?
Muda mwingine kama nilivyosema mwanzo, kama chini, unaelewa bana, tutakutendea yote ambayo unahitaji kutendewa, lakini wale wameonyesha mfano, maybe huwezi jua kuna wengine utafuata na nini. Wameona wamefikia kiwango fulani, wanaenda kutafuta maisha yao. Yeah, kwa hivyo ni tuyaache tu, tuwatakie kila la heri.
Sawa sawa.
Tuwasupport.
Okay. Na vipi wanavo kama hivyo wanavohama kazi zao wataruhusiwa kuziperform huko waliko?
Yeah, so member wao. Hiyo ni swala la management, sijui management itaamua vipi management yao. Sijajua sababu bado nadhani kuna mazungumzo lazima ya chini yazungumzo, sababu pia vile vile lazima uwape akaunti zao za YouTube na nini. Ni hivyo.
Watapewa.
Yes, lazima wapewe simu kwao. Come on.
Okay. Na kwenye kufanya kazi kwenu, yupi kati ya wale karibu alikuwa mtu wako wa karibu zaidi?
Wale wawili walikuwa watu wangu wa karibu sana. Kwa sababu mambo yetu yanaendana muda mwingi. Karimu alikuwa ni mtu, Karimu anapenda kulala, anapenda kutoka toka.
Karimu. Karimu ndo K2 eh.
K2. Anapenda kutoka toka, yani mtu wa hivyo yani, sio mwende.
Madem madem eh.
Yani ni mtu fulani yani, yuko real lakini. Lakini wale walikuwa watu wangu wa karibu, watu wangu wa karibu, muda wote tuna vibe. Kama Chidi alikuwa anapenda sana kujihusisha na mambo ya kuproduce na nini, kwa akigonga beat basi nifanye au beats nyingine tumetengeneza tukafanya, yani tukatengeneza muziki tu yani, from nowhere ngoma inatoka tu. Ni hivyo. Lakini naye ni naweza kusema chizi muziki. Anapenda muziki sana. Kwa hivyo tukawa tu, yani tabia zetu zinaendana katika vibe zetu, katika muda wetu, moment zetu yani. Yeah.
Walikuwa wana sana. Na unawaambiaje Team Kiba kwa sababu wanavyosemaga kwamba wanapojitoa hivi watu, mimi nimepitia kwenye mitandao huko naona wanatolewa sana povu. Au hivi au hivi au hivi au hivi. Hizi ni hasira ambazo Team Kiba wanazo dhidi ya wale wasanii ambao wamejitoa, wanaitwa wasaliti, wanaitwa majina mengi. Wewe una account vipi?
Nikwambie kitu, siwezi kuwapangia. Team Kiba leo wakisema wanichane, hata mimi naweza kumchana kwa sababu wao na wananichanaga kama hivi.
Na wanakuchanaga sometimes. Toa ngoma.
Kwa hivyo hiyo siwezi kuwapangia. Vile vile sio tu Team Kiba, kuna watu ambao wanasupport muziki. Yoyote utakaona ni jambo lipi, hata kama la busara, hata kama la nini, sawa sawa. Vyovyote hivyo watakavyokuwa wanafanya, mimi siwezi kutoa comment katika hilo swali, kwa sababu wao labda wameumia, labda wanapenda sana, labda walikuwa wanatakia future fulani iwe nzuri zaidi wakiwa na AliKiba, labda tuone sisi itakuwaje, lakini kiukweli siwezi kutoa comment wala siwezi kusema hivyo. Nitawaambiaje Team Kiba?
Okay.
Yeah, siwezi kuwa control.
Unahisi kuna sehemu labda wameibwa na management nyingine?
La, si kabisa.
Hamna watu ambao unawahisi?
Sina mtu ambaye namuhisi.
Hamna labda jini mkatakamba Kigagula ambaye labda unamhisi?
Kiukweli simuhisi mtu.
Hujapata taarifa zozote labda za kipelelezi ambazo labda umepewa na management kwamba bwana hapa labda
Labda nasubiria nitasikia, labda nitasikia baadaye, lakini kiukweli sitaki mambo ya kumdhania mtu na nini, na japokuwa kuna vipicha picha watu wanaposti mitandaoni. Mimi siishi mtandao.
Sifuatishi mambo kwenye mitandao na nini, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta kiki, wanatafuta followers, wanatafuta vitu vingi ili mradi tu trend. Yeah. Na unajua mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanahisi kama tunafanya kiki.
Wakijihusisha kwamba
It's true.
watu wamechomoka, hela zote zilizoweka watu wamechomoka bwana, sema au watakuja kulipa.
Yeah, it's true, tumetoka. Sadaka. Sielewi.
Busara zinaweza zikatumika hapo. Hivi kwa mfano wameenda baada ya miezi kadhaa, mmoja au wawili wakasema bana, wanakuja tena kugonga hodi Kings Music pale.
Management yao itadili nao.
Sasa wewe si ndo pale nani Konki Master pale juu
Watajua jinsi gani wataamua. Konki Master. Sasa ndio huwezi jua bwana Sudi bwana. Siwezi kusema kwamba ni hivi, lakini kiukweli bwana da. Da mimi nikikataa nikataa. Mimi nikisema basi ni basi. Sasa kama umeshitimu watu wanatafuta maisha. Eh? Kama washitimu unaona kufanya
Washakomaa
nini? Kama uko vizuri fresh. Hata siwashauri pia.
warudi.
Mimi siwashauri kwa sababu labda huwezi jua Mungu anaandalia kitu gani mbele yake. Unaelewa? Kwa hivyo mimi siwezi kuwashauri kwa sababu unaona kama unapokuwa unapiga step moja kwenda mbele, it means kwamba unatafuta mafanikio. Hata kama kurudi nyuma, unatakiwa tu uangalie, lakini usirudi nyuma. Kurudi nyuma, kuangalia ulipotoka, je, hapa niko sawa, hapa siko sawa.
Inabidi uende.
Yeah.
Nakumbuka kuna interview moja Chidi alisema kwamba bana mimi wakati Kiba ananishtua nilikuwa ndo nataka nishagonga sindano ya yellow fever na nini ili nisafiri niende zangu South Africa, lakini King Kiba akaniita akanifanyia nani akanifanyia kama interview na kuniingiza ndani ya chama, tukaanza kufanya hustle za muziki.
Vaccination.
Kwa wewe ukiwaangalia ni kitu gani ambacho wame attain katika muda ambao walikuwa ndani ya Kings Music?
Wameachieve
Wameachieve, yeah. Wamepata.
vitu vingi, vitu vikubwa sana. Sababu nikwambie kitu, siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu naona kama kama unajua msanii akiwa mchanga anakuja na sura nyingine tofauti, kupata maendeleo ni tofauti. Mimi singependa kuzungumzia katika hilo, lakini ni vijana wazuri, vijana wazuri walikuja na adabu zao na nini. Ila sijitegemea ipo siku watakuja wataniambia vitu kama hivyo, kama walivyoniambia jana.
Okay.
Yeah, lakini ni vijana wazuri na wana talent sana na waamini sana.
Na sio kwamba labda wamechomoka baada ya kuona labda utaratibu wa kurelease ngoma umekuwa unachukua muda sana.
Labda ungenisaidia katika hilo, waulize sababu ni nini, kwa sababu hata hivyo hatu release ngoma, hatufanyi nini bila kufanya kikao na wao wote. Unaelewa, jamani, tunatoa ngoma lini, kazi gani inaenda, kazi gani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo letu ni moja. Kwa hivyo kama ni hivyo walikuwa wanakaa na ficha labda wanakuwa na serikali yao na mikutano yao, that's hayo yatakuwa ni makosa sasa. Lakini tulikuwa tunakaa pamoja na shauriana kazi gani iende, na hata studio kama rekodi, tunasaidiana, unatoa melody fulani, unafanya hiki. Ndio maana ya timu.
Okay.
Yeah.
Za kunyapia nyapia zinasema kwamba eti walikasirika eti baada ya kuambia wahamie katika nyumba yako nyingine, umeona, na wao walikuwa wameshazoea kuishi na wewe katika mjengo mmoja.
No, hilo sina uhakika nalo, lakini pia vile vile unajua mtu anapokuambia ufanye kitu fulani ambacho ni hatua moja ama nyingine, anakuwa amekufungua na kukusaidia, kwa sababu katika maisha ili uweze kumsaidia mtu, ndio maana hata wazazi wetu wanasema unapofika miaka 18 uweze kujifunze, ukajitafutie mwenyewe ufanye nini, utafute kazi na nini, ili wewe una practice baadaye unakuwaje, yani unaishi vipi yani, unaelewa? Mimi sikufanya kitu kama hicho na hakuna ambaye nimwambia atoke. Walikaa mpaka walivyoamua wenyewe kusema basi bora tupange chumba, tupange nyumba. Tuko poa.
Kuna post moja niliona mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe leo aliweka kwenye mtandao wake wa Instagram Aliandika kwamba, nataka nikusomea hapa kidogo sababu hivi vitu kama vinahusiana hivi. Ilikuwa mchana, akaandika kwamba mbarikiwe, msaada wetu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Zaburi 128 8. Nilikuwa nimekaa na hawa ndio Wambea wenzangu serikali kuu ya Mbeya, wakawa wanasema kwamba kwa sababu Alikiba yuko karibu na Jokate, huenda walikuwa wana support wote hii project na mheshimiwa amekasirika. Leo umezungumza naye?
Yeah. Sijazungumza na Jokate yani muda mrefu sana. Alikuwa mtu wangu wa karibu zamani, lakini sasa hivi si mtu wangu wa karibu kabisa. Toka nimeoa mimi katika ndoa yangu na vitu kama hivyo, lakini wala mazoea hatuna. Hatuna kabisa.
Sawa sawa.
Kilichobakia hapo ni kuheshimiana, hata tuongee.
Kulikuwa kuna mipango gani kwa ajili ya Kings Music, especially wale ambao wamechomoka hivi karibuni?
Hivi karibuni management yao inajua. Siwezi kuwasemea kwa sababu wana management yao na wana kila mtu na manager wake pale wanazungumza nini. Basi ndio hivyo. Yaani mimi si